Statement kwamba jeshi la polisi linaua watu, linaua watu, linaua watu. Mimi naomba niwaeleze jambo moja. Nimeangalia habari zinazorushwa na Al Jazeera, nimeangalia habari zinazorushwa na BBC kuhusu mambo yaliyopo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, yatatolewa na vyombo vya habari vya Tanzania. Hapa nipo Channel 10, itatolewa Channel 10, itatolewa TBC, itatolewa East African TV, itatolewa Wasafi TV, itatolewa Crown TV, itatolewa Ayo TV, itatolewa Global TV. Vyombo vyote vya habari vya ndani vitahusika na utoaji wa taarifa zilizo sahihi ambazo hazina mlengo wa kichochezi, hazina mlengo wa kugawa taifa, wala hazina mlengo wowote mbaya, bali mlengo wa kuwaweka Watanzania pamoja na kushusha taharuki inayoweza kuwepo.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amechana vyombo vya habari vya kutoka nje na hususan amewataja BBC pamoja na Al Jazeera kwamba ripoti wanazozitoa kuhusiana na maandamano na yaliyofanyika Dar es Salaam na Tanzania kiujumla sio ripoti sahihi na sio ripoti za kuaminika. Amemaliza kwa kusema kwamba vituo vya habari kutoka Tanzania pekee ndio vinaripoti taarifa sahihi kuhusiana na kilichofanyika Tanzania. Hii inakuja siku kadhaa tu baada ya mwanaripota kutoka CNN ambaye anajulikana kama Larry Madowo kusema kwamba wanaripota wengi wa Bongo na vyombo vyote vya habari vya Tanzania havina uhuru wa kuripoti haki, ukweli na usawa, hususan kama taarifa zitakuwa zinachafua serikali ya wakati huo. Sasa amesema kwamba alikuwa anahitaji wa Tanzania ambao walishiriki maandamano na ambao wana video ama picha ambazo zinahusiana na maandamano wamtumie ili waweze kutengeneza taarifa za uhakika kuhusiana na kilichofanyika Tanzania. Sasa baada ya hapo nadhani kwamba taarifa nyingi ambazo zilikuwa zinatangazwa na vituo vya kutoka nje BBC pamoja na Al Jazeera vilikuwa vifichi ukweli wote kuhusiana na kilichofanyika Tanzania. Sasa kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Mheshimiwa Chalamila anasema kwamba vyombo hivyo vyote taarifa ambazo anazitoa sio za kuaminika na sio za kweli, ila taarifa za kweli zitatangazwa na vyombo vya habari vya Tanzania. Sasa hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba kile ambacho kinaripotiwa na vyombo vya Tanzania huwa ni taarifa ambazo zimeweza kudhibitiwa na serikali. Inaleta majibu kidogo kuhusiana na taarifa ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba vyombo vya habari vya Tanzania havina uhuru wa kuripoti ukweli, haki na usawa, kasoro taarifa tu ambazo zitakuwa zimeruhusiwa na serikali na zitakuwa vimeruhusiwa na watu ambao wapo kwenye tutasema kwamba viongozi ambao ndio wanaendesha serikali nzima. Sasa alichokisema Mheshimiwa Chalamila kidogo kimeleta maswali hususan kwa Watanzania wengi ambao wanaamini kabisa kwamba taarifa za kutoka Tanzania hazikuripotiwa kwa haki na nyingi ambazo zitakuwa na ukweli zimefichwa na vyombo vya habari vya Tanzania na kufungiwa macho kiasi kwamba wanategemea kupata taarifa za uhakika kutoka kwenye vyombo vya habari vya kutoka nje. Baadhi ya mastaa kutoka Tanzania walikuwa wanasema kwamba vyombo vya habari vya Tanzania vilikuwa vimefumbia macho masuala yote ambayo yanahusiana na maandamano, lakini vilikuwa vinakuwa mstari wa mbele kuripoti maandamano ambayo yalikuwa yakifanyika. Mfano Kenya, vyombo vya habari vyote vya Tanzania kuanzia vituo vyote vya mainstream pamoja na vituo vya kitaifa pamoja na vituo ambavyo vinamilikiwa na watu binafsi pamoja na mitandao pia ya watu binafsi ilikuwa inarusha maandamano ya moja kwa moja na ukatili wote na kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika katika maandamano ya Kenya ya Gen Z mwaka 2024. Lakini tofauti na ilivyokuwa kwenye maandamano ya Tanzania ambapo maandamano yalifanyika kwa siku zote sita na hamna kituo hata kimoja kilichopeperusha maandamano hayo na kuonyesha chochote ambacho kilikuwa kinafanyika. Sasa unakubaliana kwa asilimia ngapi na RC Chalamila ambaye anasema kwamba tusiwaamini na tusiamini vyombo vya habari vya kutoka nje kuweza kuripoti taarifa ambazo zilifanyika Tanzania, ila ripoti zote za kuaminika ni ripoti kutoka kwa vyombo vya habari vya Tanzania? Nipe maoni yako kwenye comment section.